Yaani mimi namkubali kizenge, alafu mtoto yule ndo mkali vile, si unaelewa tena?
Oya Konga. Wako namuelekeza huyu. Mimi namwambiaga kila mara kitendo cha kuweka asilimia zote kwa mwanamke unafeli. Mwanamke mpende asilimia yani zikiwa nyingi sana hizi tatu. Tatu. Wale wanabadilika wale mguu nje mguu ndani.
Yule ni ngumu kuniacha mwanangu, alafu mimi namkubali asilimia ni nyingi.
Mimi ndo naye kuelekeza. Wewe sisi mwanangu. Mtoto mkali mwanangu.
Usije ukatucheki kitu kuhusu demu ule kanizingua au sijui nini ukaanza kulialia.
Hello J Beats.
Nilikaa chini na kujiuliza nilivyokupenda sikuamini, lipokesha na kusali nikiamini utanielewa, kumbe we hukujali, taratibu ulinionea, ulinishika kidoleni kwa mapenzi mfano pete, nikakuweka moyoni, nia yako niteseke, penzi lako ndo chanzo nakosa furaha. Haya, amini mapenzi hayana shujaa. Sawa, penzi lako ndo chanzo nakosa furaha. Haya, amini mapenzi hayana shujaa. My, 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 why, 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 my, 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 why, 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 sawa, aya, sawa, aya. Nilipokupenda upendeki wala usomeki, imani ya penzi kwa wapi sasa? Nikijuta ni peti na ni peti alinogi, nilibaki mpweke fukoni kama hivi. Nilipenda yali kwa jasho, kila unachofanya uamuzi wako. Hivi nilipenda yali kwa jasho, wewe kila unachofanya uamuzi wako sawa. Penzi lako ndo chanzo nakosa furaha. Haya, amini mapenzi hayana